Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ndiyo, yametimia. Yuan imechukua nafasi ya mtu. Ni nchini Urusi, Yuan imechaguliwa kuwa pesa kuu ya kigeni katika nchi ile. Dola na euro zimetupwa kabisa. Unaambiwa kwamba yuan inachukua nafasi ya dola kama sarafu kuu ya kigeni nchini Urusi. Hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Dunia. Hii ni baada ya mabadilishano ya fedha kati ya yuan na ruble kufikia 54% ndani ya mwezi wa tano tu uliopita. Matokeo hayo sasa yamechangia benki hiyo kuifuta kabisa dola mara baada ya Marekani na washirika wake kuiongezea vikwazo Urusi katika kile kinachoendelea kama vita ya kiuchumi, na Urusi nayo ikaamua kuifuta dola na matumizi ya dola yakaondolewa katika soko la kubadilishana fedha nchini Urusi. Kiwango cha ubadilishaji wa yuan na ruble sasa kitaweka mkondo wa jozi zingine za sarafu kwenye soko la Moscow, yani linaitwa Exchange, Moscow Exchange, ikijumuisha euro na dola, Benki Kuu ya Urusi CBR ilitangaza Alhamis. Kauli hiyo inajiri huku awamu ya hivi punde zaidi ya vikwazo vya Marekani ikisababisha MOEX, Moscow Exchange, siku ya Jumatano kusimamisha biashara ya dola na euro. Uingereza ilifuata mwongozo wa Washington siku ya Alhamis ikianzisha vizuizi dhidi ya mfumo wa kifedha wa Urusi. Shughuli za malipo kwa dola za Kimarekani na euro zitaendelea tu kwenye soko la kaunta OTC. Kiwango cha ubadilishaji wa ruble na euro kitakuwa sehemu ya kumbukumbu kwa washiriki wa soko. Sehemu ya yuan katika biashara ya Moscow Exchange mwezi Mei ilikuwa ni 54%, benki ya Urusi ilisema. Kwa hiyo yuan tayari imekuwa sarafu kuu katika biashara ya kubadilishana, habari iliongeza. Kulingana na mdhibiti, sehemu ya dola na euro katika soko la Urusi imepungua mara kwa mara katika kipindi cha miaka miwili iliyopita kama matokeo ya kuelekeza tena mtiririko wa biashara kuelekea mashariki na mabadiliko ya sarafu ya makazi kwa rubles, yuan na zingine zikiwa ni sarafu za nchi rafiki. Urusi imeanza kikamilifu kuchukua nafasi ya dola na euro katika biashara ya nje huku kukiwa na vikwazo vya Magharibi, vikwazo vilivyowekwa kutokana na mzozo wa Ukraine. Tangu wakati huo, imepunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya akaunti za benki na miamala kati ya makampuni na taasisi za kifedha zinazohusisha sarafu za nchi za Magharibi. Kabla ya mzozo huo, sehemu ya dola ya Kimarekani na euro katika makazi ya Urusi ilikuwa karibia 90%. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wiki iliyopita akihutubia kikao katika kongamano la kiuchumi la kimataifa la St. Petersburg kwamba sehemu ya malipo ya mauzo ya nje ya Urusi katika kile kinachoitwa sarafu ya sumu ya mataifa yasiyo rafiki imepungua hadi nusu. Sehemu ya ruble katika shughuli za biashara za nje ya Urusi inaendelea kukua huku malipo katika sarafu za mataifa yasiyo rafiki wale walioweka vikwazo dhidi ya Urusi yakipungua, alisema Vladimir Putin. MOEX, Moscow Exchange, ilisema siku ya Alhamis kwamba kusimamishwa kwa biashara ya dola na euro kunaathiri biashara ya nje na ya madini ya thamani pamoja na biashara ya hisa na pesa kwenye masoko makubwa ya biashara ya umma ya Urusi, isipokuwa kwa dola na euro.
Vyombo vingine vyote vya kifedha vinasalia kufanya kazi isipokuwa dola na euro. Soko la bidhaa pia halijaathiriwa na mabadiliko na biashara itaendelea kama kawaida, taarifa ilisema. Unaambiwa ni hatua mpya katika mgogoro baina ya Urusi na Ukraine, hatua ambayo imepelekea Urusi kuwekewa vikwazo vya kila namna. Jambo la ajabu, mbali na vikwazo wanavyowekewa Warusi, lakini bado hawajatetereka. Na katika bara la Ulaya ni Urusi pekee ambayo ilionyesha kwamba uchumi wake unakuwa kuliko mataifa mengine. Marekani imeamua kuweka vikwazo vipya kwa Urusi. Si kwamba imeweka vikwazo vipya kwa Urusi tu, imeweka vikwazo mpaka katika nchi inayoitwa China. Inaituhumu China kwa kuisaidia Urusi katika vita inayoendelea nchini Ukraine. Inaituhumu China kwa kuiuzia Urusi chips, microchips na vifaa vingine vya kutengenezea silaha ambazo Urusi inazitumia kuishambulia Ukraine. Ni kwa mtazamo wao, wanaona kwamba vikwazo vitailemaza Urusi, ni kama vile walivyofanya mwaka 1990 kuelekea mwaka 1991 na kabla ya hapo, yaani miaka ya 1980, 1970, pale Moscow na washirika wake walipoweka vikwazo vya kila namna kwa Urusi chini ya rais aliyekuwa anafahamika kama Gorbachev. Gorbachev alizidiwa na maarifa ya watu wa Magharibi, ikabidi awasikilize wanavyosema, wakamdanganya, wakasema wala asijali, Moscow na washirika wake hawatoingilia mamlaka ya Urusi. Wao wanachotaka tu ni muungano wa Kisovieti usambaratike, dunia iwe salama. Wakamdanganya kwamba wao wa Magharibi hawatapanua uwepo wa NATO mpaka katika mipaka ya Urusi. Gorbachev akiwa na hali mbaya alikubaliana nao akidhani kwamba wale ni watu, na muungano wa Kisovieti ukavunjwa na silaha zote za nyuklia na silaha hatari hatari sana walizokuwa nazo wa Soviet zikapelekwa nchini Urusi. Haikuchukua muda, baada ya miaka 8 tu NATO ilianza kujipanua taratibu kuelekea kwenye mpaka na Urusi. Mpaka leo NATO ni kama vile imezunguka Urusi. Ndio maana Vladimir Putin alisema kabisa, alisema mtangulizi wake mwaka 1990-91 aitwaye Gorbachev aliyefariki hivi majuzi tu alikuwa mtu makini, lakini jambo moja tu alilokosea ilikuwa ni kuwaamini watu wa Magharibi. Kipindi hicho Vladimir Putin akiwa ni jasusi wa KGB mwaka 91, kitendo hicho kilimuudhi Vladimir Putin, akaamua kuachana na ujasusi. Akatoka katika shirika la ujasusi la KGB na kuanza kujiingiza katika siasa taratibu. Bahati nzuri, wakati anaingia katika siasa alikuwepo rais kipindi hicho, Boris Yeltsin. Alipomuona Putin aliona kabisa kwamba huyo ndo kijana anayefaa kuiongoza Urusi. Yeltsin akamshika mkono Putin, Putin akiwa na lengo la kupambana na NATO, lengo lililokuwa wazi kabisa ambalo Yeltsin Boris aliliona kabisa, akaona kijana shupavu namna hii, huyu ndo anayeweza kupambana na hawa watu. Ni katika kipindi hicho ambacho Boris Yeltsin mwenyewe alikuwa amezidiwa mpaka ilikuwa kidogo kupinduliwa. Boris Yeltsin akamsaidia Vladimir Putin kuwa kiongozi wa Urusi. Ni tangu mwaka 1999, mwaka 2000 na mpaka leo hii Vladimir Putin alichokifanya ni historia nchini Urusi. Ni marais wangapi wa Marekani? Ni marais wangapi wa Ufaransa? Ni marais na mawaziri wakuu wangapi wa Ujerumani na Uingereza waliopita tangu mwaka 1999 mpaka leo hii? Lakini Vladimir Putin amebaki kuwa ni Vladimir Putin yule yule, na nguvu zake zinaongezeka kila siku, ushawishi wake hautetereki.